Msimu uliopita walienda kusajili Babakar Sarr, walisajili wale washambuliaji wawili kina Kobran, kina Job. Wachezaji hawakutimiza hata msimu mmoja. Baada ya nusu msimu zaidi ya wachezaji wanne wameachwa. Season hii mpaka hivi sasa washaacha wachezaji wanne ambao wametoka tu kuwasajili msimu uliopita. Sasa hii haikubaliki kuwa inaonekana ndio mwenendo wa club, misimu nenda misimu rudi, kuna sehemu haipo sawa. Watu ambao wapo ndani ya Simba kabisa, msimu huu uliomalizika ameongea kocha wao. Msimu uliopita alitoka kuongea Che Malone, aliwaambia hadharani baada ya msimu kuisha kwamba club sio tu kusajili wachezaji wazuri na kuwapeleka tu kempu nzuri. Club ni namna ambavyo viongozi wataweza kuisimamia club yao vizuri wakati msimu unaanza mpaka unaisha. Viongozi wa Simba hawawezi kuisimamia klabu yao vizuri mwanzoni mwa msimu mpaka msimu unaisha. Kuna taharuki nyingi sana ambazo zinachafua hali ya hewa ya club. Unaweza kusikia kiongozi mkubwa aliyeteuliwa na yeye mwenyewe Mohamed anatoka hadharani anakwambia tuna wasiwasi na huyu mchezaji, sijui tunakuita mara tatu.
Mm.
Yaani unachafuaje hali ya hewa kiasi hicho kwa mchezaji ambaye ni tegemezi?
Mm.
Unaongeza kazi kwa coach. Yaani mchezaji ashafanya kosa la kimichezo, kocha ana kazi ya kukaa naye kumrudisha mchezaji mchezoni. Wewe kiongozi unaendelea kumdidimiza pressure kwamba tunakuita mara tatu, sijui tutaenda kwenu, sijui na hivi na hivi. Kwa kiongozi unakuwa sehemu ya matatizo ya club. Na hawa watu wote wapo chini yake. Kwa hiyo ikiwa hawa waliopo chini yake ndio wanaofanya haya mambo Simba iwe na taharuki, yeye hawezi kujiondoa, na sio kwamba imeanza msimu huu. Toka msimu uliopita wanachama wengi wa Simba walimpush Mo pale kwenye bodi pafanyiwe mabadiliko, waje watu wenye akili mpya ambao wataifanya tena Simba kuwa imara, lakini yeye akashindwa kufanya hivyo, akafanya tu vice versa.
Mm. Lakini bado imeshindikana. Mm.
Kwa hiyo nafikiri anachokiongea ni kutaka kujitoa sehemu ya tatizo, lakini kiukweli yeye Mo ndio shina, yani yeye ndio mzizi wa matatizo yanaendelea ndani ya Simba.
Mm. Yaani anapaswa kuwajibika, sio tu kutoa pesa, yani kutoa pesa peke yake haitoshi, usimamizi pia wa
Anapasa yani hataki kujificha kabisa. Yes, usimamizi na kufanya mabadiliko pale. Ndio juzi mimi nilikuwa naambia watu, kuna watu hapa nilikuwa naongea nao nikaambia miongoni mwa matatizo ya Simba ni kutokuwa na viongozi wenye uwezo wa kucompete na kasi ya mpira iliyopo hivi sasa. Viongozi wao wengi wamepitwa na muda. Wakaniambia, unajua viongozi ndio hao waliokuwepo wakati Simba inachukua yale makombe manne. Nikamwambia yani miongoni mwa nadharia ambazo zinawapoteza sana Simba ni hizo. Mambo yanaenda mbele, hayarudi nyuma.
Mm.
Hivi sasa wana compete na nani? Wana compete na Young Africans. Nenda kaangalie wale viongozi wa Yanga. Kuna kiongozi gani wa Yanga pale ameteuliwa kwa historia yake ya misimu mitano nyuma, ambaye unasema huyu sijui alishawahi kufanya hivi hivi Yanga?
Mm. Alikuwa kwenye mpira muda mrefu, ana uzoefu mkubwa.
Lakini wote ni vijana wapya, kina Harris, kina Arafat, unaona ni vijana wapya. Lakini Simba wamekwama, wanakurudishia mtu wa misimu mitano nyuma, huyu alitusaidia, wanarudisha.
Mm. Nyakati zinakuwa zimepita.
Kwa hiyo nyinyi baada ya kupiga hatua za kwenda mbele mnarudi nyuma, na mmewarudisha watu. Tuangalie impact zao zimekuwa nini?
Mm.
Wamekuwa na impact mbaya, wanaharibu hali ya hewa ya club. Kwa hiyo nani ambaye anatakiwa kuyasimamia haya? Ni Mo. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akafanya mageuzi ya wale watu waliokuwepo chini yao ili waje na akili mpya ya kuiendesha club. Sasa yote haya yanatokea, alafu unakuja kuambia watu sijui hivi. Hii alitakiwa kutoka hadharani kwanza kusema yeye kwamba mimi ndio wa kwanza ambaye natakiwa kuwajibika, na kwa kilichotokea nipo tayari kuwajibika mimi na kuwajibisha waliopo chini yetu ili tukwamuke huku na kwenda mbele. Lakini unapojitoa wewe sehemu ya tatizo, yani huwezi kutoka.
Mm.
Yani
Labda unafikiri anakosa makali, anakosa nguvu kwa sababu ule mfumo wa mabadiliko bado hujakamilika, mchakato wa mabadiliko bado haujakamilika. Yaani zile asilimia 49 ambazo anazimiliki ama haki haijapita ile, na zile asilimia 51, pengine wangekutana hawa kama mchakato ungekamilika wangefanya maamuzi ya maana, kwa sababu sasa hivi inaonekana hakuna mwenye sauti kwa sababu ya mchakato haujakamilika.
Basi usiongee. Kama okay. Kama hawezi anavyosema Nasri, na kwa jinsi ulivyosema hapo kwamba kama hawezi na yeye mwenyewe kuonesha uwajibikaji eti tu ni kwa sababu ule mfumo hujakamilika, basi pia usitoke hadharani kuongea nini ulichokiweka.
Mm.
Unaongea kwenye misingi ipi basi?
mfumo haujakamilika, lakini tunaona hatua anazozichukua ni hatua kamili.
Kama ambavyo
Niliainisha huko.
Na sio hiyo tu, na mpaka bilioni 20 pia imeainishwa hapo kwamba tayari imeshawekwa.
ungekamilika.
Sasa hii pia mfumo haujakamilika na tayari umeshafanya kila kitu.
Kwa ni kama wana practice kile kile.
Kidogo inaleta maswali mengi zaidi ya
Na unajua na pia
Mi tu kiukweli sipo comfortable kutaja numbers. Yani it's unnecessary. Nakwambia kweli ni masimango. Yani haina haja ya kutaja sijui nilitoa bilioni hii, nilitoa hii, nilitoa hii. Come on, stop it. Tunajua unatoa hela. Sasa kuanza tena kutaja na numbers, sijui nimetoa hiki, nimetoa hiki, na hiki nimetoa nje ya mfumo rasmi, na hiki nimefanya hivi na stop.
ndio ile sympathy Ahmed aliyosema.
Frank Khan amezungumza, ameandika hapa YouTube, anasema shida ya tajiri ana mapenzi na timu. Anapotoa hela anahisi watu wote wanaipenda logo kama anavyoipenda yeye. Asiwaamini watu kwamba watatenda haki ama wataitendea haki hela yake hiyo ambayo anaiweka kila mara. Wanafikiri wako kwenye miongozo.
anafanya kazi kwa hisia tajiri.
Basi hapo ni shughuli.
Haya ni maoni yake kwamba tajiri anaipenda timu, chama lake lile, kwa hivyo anatoa pesa kama ulivyosikia kuisaidia wakati mwingine nje ya mfumo rasmi ili mambo yaende kwa upendo aliokuwa nao
Tajiri anaipenda kwa hiyo anafanya sasa, lakini ndio unasema hadharani.
No, inabidi wakae chini kama taasisi waangalie wapi wanapokwama, na actually tunaweza pia tukawa tunaambia wapi pia wanapokwama.
kama taasisi ya.
Ukiacha wapi wanapokwama, inabidi pia wakae waangalie, oh, tunakwama dhidi ya nani? Basi mpinzani wetu ni beta. Kwa hiyo inawezekana kabisa huyu mpinzani wao wanaopambana naye pengine asingekuwepo, wenyewe angekuwa wanakuwa champion ba ule msimu mmoja uliomaliza nafasi ya tatu, lakini vinginevyo wangekuwa wanatawala afu wangeona kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo pia wakae wakati wanajadiliana, afu pia wamsifie pia mpinzani, bwana yule jamaa yuko vizuri.
Lakini hicho kikao Ambangile
Kwa hiyo inabidi tufikie zile level.
Lakini
sio muda mrefu sana walikaa kwenye kikao cha namna hii.
Si ndio mimi nasema?
Tuliwaona picha zikisambaa, pengine labda walishindwa kukubaliana, ndio maana tukamwona Mo ametokeza mbele kuja
Sasa
sasa unajua George ni vipi?
kuongea.
Hicho ulichokiongea of course obvious. Kwa ile club sio ya mtu, ni club ya wanachama.
Ndio.
Wewe umeingia pale, umeshindwa kuendana na standard za ile club. Standard ya Simba ni kushindana na Yanga kila siku. Umefanya ulipofanya, ushaona kwamba wewe kucompete na wale umeshindwa, kaa pembeni, waachie watu wengine. Manake mimi siamini kama Simba yote inakosa watu ambao wanaweza wakacompete na Yanga. Wapo watu sema kwao wajitoe, watoke,
Nakuelewa. Yaani mimi ninachotaka kusema hapa ni kwamba isije ikaonekana kwamba wangefanya vizuri basi hao wengine wangekuwa wamewatoa njiani. Ninachosema ni kwamba vyovyote wanavyofanya, hata kama wanataka kufanya mabadiliko yao, waboreshe kila kitu, wakae pia wa acknowledge kwamba sawa, licha ya kwamba sisi tunakosea, lakini yule mpinzani wetu ameseti levels. Kwa hiyo inabidi tuzifikie zile level. Kwa sababu usipo acknowledge kwamba mpinzani, ukihisi kwamba shida ni wewe tu, lakini pia sio ubora wa mpinzani katika utendaji kwenye administration mpaka kwenye ufundi, I mean, utaona tu labda ninatakiwa kama unatakiwa labda uongeze 60%, unasema ngoja hapa tu niongeze 30. Yule mpinzani tu ni kwa sababu sisi tuko vibaya, sio kwa sababu yeye ni bora. Kwa hiyo inabidi vitu viwili vyote viende hand in hand, kwamba kuna vitu nyinyi hamfanyi vizuri and then mpinzani ameseti benchmark. Kwa hiyo inabidi mboreshe kwenu alafu mfike katika ile level. Mkihisi tu hiki kinachotokea kwa miaka 4 ni kwa sababu tu ya nyie utendaji wenu ni mdogo kuliko mpinzani kuwa katika levels nzuri kwenye issue ya administration na technical level, mtaendelea kupiga mark time, kwa sababu mtahisi tunatakiwa tu labda tuongeze hapa tu, ni kwa sababu sisi wenyewe hatufanyi vizuri, sio kwa sababu mpinzani wetu yuko vizuri. Kwa hiyo wakianza kutambua na mpinzani wao yuko vizuri katika nyanja zote, ndio inatakiwa waanze kufanya catch up sasa, wafike katika ile level, wafanye vyote viwili, kwa sababu yani Yanga wanaonekana hawana mpango wote wa kuslow down.
wafanye vyote viwili. Wao wenyewe yeah.
Yaani huo mpango hawana wa kuslow down. Ndio kwanza wanataka kufika katika level zingine. Kwa inabidi na wenyewe sasa waanze kwanza kusort out vilivyokuwa ndani yao and then waende kufika zile level. Failure to do so, wataendelea tu wapinzani.